Wa Azimio Raila Odinga hii leo amezuru kaunti ya Machakos alikojitokeza kutupilia mbali madai kwamba hivi majuzi alidhalilisha dini ya Kikristo kwenye hotuba yake jijini Nairobi. Odinga amesema historia aliyopeana kuhusu dini haikulenga kuzua sintofahamu kati ya dini humu nchini, bali kusisitiza umuhimu wa kuilinda katiba ya Kenya na kwamba matamshi yake yalinukuliwa kinyume. Akiongea kaunti ya Machakos alipokutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali, Odinga aliwataka Wakenya kutoruhusu video inayosambaa mitandaoni kuwahadaa na kwamba yeye kama Mkristo anaheshimu dini zote nchini. Naye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliandamana naye ameomba radhi kwa wote waliohisi kukwazika na matamshi yake ya Odinga, akisema kwamba huu sio wakati wa Wakenya kuruhusu viongozi wasio na nia njema na taifa hili kutumia dini kuwahadaa.
Tumekuwa kwa kanisa hata kabla wengine wanataka kusema sisi si watu wa kanisa, waanze kujiunga na kanisa. Wametukuta kwa siasa, wametukuta kwa kanisa, wamekuja wakianza kuuliza maswali. Ndugu yangu, ngojea, Mungu ndiye atakuuliza maswali na aniulize. Na kuwa Mkristo sio kujitaja wewe ni Mkristo. Tabia yako ndio itasema wewe ni nani.
There's a clip that they are now showing around. I was addressing a group of Muslim women who came to see me. And they are complaining about discrimination of Muslims when they apply for passports or for ID cards. And I just want to tell you that I have been a member of parliament for Lang'ata constituency for a long time. And I have seen that kind of discrimination, real, against members of the Islamic faith who live in Lang'ata constituency. In Kibra, you've got a number of them, the Nubians, there are also the Boranas who live there, and have fought. Because when you want to get an ID card as a Muslim youth, you have to produce the ID of your father and of your grandfather. Sometimes they ask you also the grandfather of your father. So, but they are not asking the others, members of other religions. I said, this is discrimination. That's what I said. And I said, how did this come about? I said, it's because its roots in colonialism. The colonial system was discriminating. And because the Anglican Church was the church of the Queen, church of the governor, it was favored at that time. I was just putting this in historical context. I did not want to use this against the Christians today. So somebody has picked that comment, me addressing the Muslim women, and I want to use it that I'm trying to discriminate against Christianity. No. And then I said also that somebody said he was going to protect the as a candidate, he's going to protect the church. I said, the church is protected by the constitution.